Hello kings and queens, mko vipi? Niko fresh, it's your girl here Debra. Leo niko kwa nyumba ya nani, channel ya Faith. Eh? I'll be hosting you guys here. So today we are going to talk about girl treatment. Girl treatment venye dem anafaa treatiwe, baby girl treatment, eh? Okay, it's been a while since nipate baby girl treatment, so more of juu nani anapendanga hizi vitu za watu anafaa tueleze girl treatment, eh? Anafaa kuja utueleze hii. So the topic is all about girl treatment. You can comment.
Hello, hello guys.
So wacha kwanza ni comment below.
Unajua uko kwa channel yangu, usisahau.
Sasa, but I'm the host for today. For today I'm the host actually.
Haya sawa, mimi nimetulia, acha nyamaza.
I'm the host, so it's kind of I'm welcoming you, you know.
Ah.
Oh yeah, so you wait.
Haya, twende kazi.
Okay, so as I said earlier, girl treatment, comment below tupate venye dem anafaa treatiwe. Okay, welcome to the honor. Niliambiwa nacheka chi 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 chi.
Eh.
Sasa sijui
Unacheka
nacheka chi chi chi.
na mimi nacheka.
Sijui labda they say
Yaani kasmile kazuri, mtoto mzuri. Eish.
sawa vibaya huyo mwenye alicomment hivyo is not the first time.
Eish.
Actually nikichekanga pia watu hucheka, so I don't know. Is my laughter contagious ama ni venye nacheka chichichi?
Ya watu wanafurahi. By the way, sijasalimia mafans.
Okay. So ndo
Hello guys, is a girl Fehina. Leo, yani kuna waka moto. Leo tunapiga moshene hapa story. Eh?
leo nataka niwaweke wazi.
Girl treatment.
Eh?
Eh? Unajua wasee pale hapa nje hawajui kutreat madem.
Ai, ati hawajui kutreat mademu.
Eh, hawajui kutreat madem man. Hawajui.
Lakini
Sawa? Kuna dem alinipigia simu juzi. Akaniambia wanasumbuana na boy wake. Niongelee hii kitu kwa hii kitu.
Kwani siku hizi umekuwa love therapist? No, let her tell us. Siku hizi amekuwa love therapist.
Hebu nikwambie kitu kwanza, acha nikae tu vizuri ndio nikwambie, acha nikwambie mimi
How can someone call you? Ape hii siwezi kupigia simu ni advice kwa nini? Wewe nani anakuadvisingi?
eish, eish.
Who be your advisor?
Ni sasa nitasema ni nani? Yaani mi saa hii sina mtu mwenye anaweza ni advise yani kwa relationship, unaona? Sina. Ni mimi tu na akili yangu.
Eh, okay, so
But akili yangu inakuanga sharp. Sharp man. Sharp.
inafikirianga yenyewe.
Wewe hujui nimeshikanisha watu.
She can advise someone.
Ona, nimeshikanisha couples watatu, sasa ni watatu wa hadi wakawana.
Eh, sasa mi nishikanishe na Chachiru wangu. No, na amesema ameshikanisha couples wake. Hey, do you believe that? Do you guys
Kuna watu hapa nje wananiamini, Fei, aki si nitafutie dem. Aki nataka kuoa, aki wallahi nimeteseka.
No, let's be serious here. But they, guys, ngoja, let's be serious here. How do you start calling Faith aku advice juu ya love? How? Like, make me understand.
Eish.
Me Faith, haki ya Mungu, haki ya Mungu.
Hadi madem. Dem anakuja ananililia, aki Fei wallahi nimeteswa sana kwa relationship. Fei aki ukipata tu boy mzuri mwenye tunaweza kaa na yeye, mimi nataka bwana. Aki si unionyeshe mimi.
Have you ever asked yourself why they come crying to you?
Sa unajua sasa mimi ni yule msee. Unajua si unaelewa? Saa mimi because nakuanga tu na mabeshte wazuri pale nje. Mimi nakupa tu mbeshte mmoja mwenye naona anakufaa.
Next time you bring us that your besties when you may advise and they are nini, they have led to marriages actually.
Wallahi next time tawaletea.
Me for now sijui ni kama marriage ni scam.
Niko na couples tatu nimewashikanisha.
Wewe unajua ilikuwa kidogo tu. Hey, wacha nisikumbuke.
But kitu moja mi hushikanisha wasee.
Unajua nikicheka
Si ngoje nikuelezee. Mi hushikanisha wazee, wasee.
wazee anashikanishanga wa baba za
Guy, na washikanisha hadi wanaoana na mimi mwenyewe sijaolewa. Relationship imekuwa hivi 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 hivi.
hajaolewa. Nisema tu kwa kidogo tu uolewe nikakuja nikakuramba. Eh?
Sasa mimi sijui shida inakuanga wapi. Unashikanisha wasee hadi wanaoana.
No, ai wazee wewe.
Yani kushrabu ni real. Ay, guys, poleni.
Mazee, unajua
But no, mimi one thing I want to understand, we are here today not about you kushikanishanga lovers or something like of such sort. Eh? We are here you to tell me how baby girl treatment is. Eh, juu mimi hapo kwa baby girl treatment we aki we mimi I don't know.
Wewe. Wewe.
I really don't know.
Hebu nikuulize swali, ushaipata boy akakutreat, yani anakutreat kama queen? Eh?
Unataka, oh, sema tu unataka story. You want a story.
Oh, nini, before tufike hapo, acha sasa nikuelezee vile girl anafai kutreatiwa pale nje.
Story, story. No, but Nafaa treatiwa aje?
Sasa dem, girl ni kama mayai, eh? Yaani ni dhahabu. Sasa ukipata dem, mbebe tu vizuri, mtreat vizuri. Asubuhi, yani tuseme umemkatia leo, mjulie hali kila siku, mbembeleze, hello babe darling, umeshindaje, nini nini, tukaa hizo, nini, unampigia babe, leo nataka tuende out, dinner, mnampeleka, yani unamtreat tu, ana feel ako kwa relationship.
So wewe tu, okay, let's talk this one clearly. Ni kama unamaanisha wewe kwa hizi relationship zako kadhaa kadhaa za tua tua tua, so umekuwa ukitreatiwa baby girl.
Okay, si zote. Mi yenye nishaitreatiwa vizuri ni moja. Actually nimekuwa kwa relationship tatu.
So Churchill ako na kutreat fiti.
Sungoja, we achana mambo ya Churchill. Nimekuwa kwa relationship ngapi? Tatu. But yenye nilitreatiwa vizuri, man. Hadi nilitreatiwa kama queen. Aish, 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 aish. But Wakosti wana, unajua Wakosti huyo nani huyo jamaa alikuwa Mkosti. Wakosti wanajua kutreat watu, man.
Ah, wakost wajua, wajua.
Wanajua.
Wajua kutreat vizuri.
Wanajua. Hadi si unasikianga mimi naitwa Zubeida.
Aha.
Jina Zubeida ilitoka hapo. Nilipewa jina Zubeida.
So mkosti wake akawa mwita Zubeida.
Zubeira.
Zubeida darling, Zubeida baby.
Nakwambia hiyo time maisha ilikuwa raha.
Ala.
Nikakuja nikapatana lakini sasa sitaki kuelezea story yote. Oh. But nini, kwa relationship yenye nishaitreatiwa poa ni hiyo. Nishaitreatiwa kama queen. Hiyo ndio ilikuwa best best best. Hiyo ilikuwa ya kutangazwa kwa maredio, kwa nini. Juu wenyewe love ilikuwa too tight.
Hey. Love in the air, love in the air. Me, for me, I don't know kama naweza sema nimepata hiyo that from the way you are describing it, I don't think nishapata that kind of baby girl treatment. I don't know, maybe umewahi ule boys hapana tambua boys wa mtaani, like naweza kudescribe aje, like ile boys hardcore yuko kwa malavidavi things, akozeza debi tuwasonga ama tusongi, tunaenda song, kuna mechi ama hakuna, unaona, direct to the point, ama unipei vitu direct, like, mkienda mahali ako mbele uko nyuma, ile mapenzi ya kitambo yenye unapata bwana na bibi wanaenda kanisa,
Utanipea ama unipei? Aish. So
Bibi anatangulia ama bwana anatangulia, wengine anatoka tu nyuma pole pole, eh? But
nishakuwa kwa moja kama hiyo yenye sasa, but hiyo I think hatupatani, unaona, nishatoka yani. Naweza sema hivyo.
by the way, for instance, me, I really think, not I think, I know there is most of my relationships zimekuanga za si hata mingi juu after finally ya Churchill pia si ati mimi nasema aje, Churchill alikuwa kigangster kivyake. Sasa sijui kama kwako alikuwa mlavidavi.
Woo!
And actually, by the way, unajua tukienda kwa story na tukienda kwa tribe, I'm going to be tribal right now.
But ina depend.
So tukienda kwa tribe, I guess I'm napenda Wajaluo. I really do. I have a soft spot for Luos, eh. I have a soft spot for Luos. So I guess that's why pia niliendea Churchill, because it's a Luo.
But unajua, acha hebu nikuulize kitu moja.
So let me finish my story. Okay, ask.
Unajua nasikianga Wajaluo wanajua mapenzi.
Unasikianga si ume experience na Churchill, kwani Churchill alikuwa?
Wacha hivyo, acha kuongea mambo ya Churchill. Nisha date mjaka, but vile nasikianga eti love love nini mapenzi anakuonyesha, ai, sijawahi ona mateso yenye nilipitia kwa hiyo relationship, wala sitawahi sahau.
Try.
Haki ya Mungu, Debbie, Sitawahi sahau.
Kwani Chachi amekucha?
Ai, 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 ai.
Amesema tuachane okay.
Eh, si achana mambo ya Churchill.
Ni sasa, ni sasa.
Sahau mambo ya Churchill kwanza.
It's unajua siwezi sahau mambo ya Churchill, the fact that Churchill ni baba mtoto wangu and the fact that at some point tulikuwa kwa wife, so hiyo kitu bado ita remain that way.
Nimesema no, achana na hiyo.
Sasa hiyo sasa wacha tuko hapa kwa hii
Basi mimi kivyangu, mimi nimekuwa kwa relationship na mjaka, mjaka ya
Mjaluo mwingine mwingine wa pili.
mja eh.
Okay, so I was giving him.
Sasa but treatment yenye nilipewa hapo, hiyo ilikuwa tu ya maboys, ni kama tu ni vile tu unakaa tu na beshte, hata beshte yako sidhani kama anaweza kutreat hiyo design, but mi nashukuru Mungu niko sawa, niko fine. God anafanya kazi yake pale. Mi yani roho, unajua, acha nikwambie, roho ni mbaya. Unaweza penda msee Debbie, unaweza penda msee, then huyu msee anaona unampenda zaidi, eh?
Ah.
Unampenda yani huwezi date mtu mwingine, ni yeye tu, then mtu aanze kutreat vibaya, unaona, unaniget, unanielewa? Sasa nilijipata hapo, nilijipatanga hiyo time, but sahii na thank God, sahii niko fiti, but bado sija
Hujatoka soko.
heal. Okay, mi oh, sahii
Si watu tu acha si tuko soko, sijui kama niko soko ama siko soko, I don't know.
mambo ya soko sahii siongelelei. Pia mi sijui, mi hapo siwezi sema niko soko ama siko soko.
Sijui. So the fact that lakini najua siko soko. Anyway, nilipigwa character development iliniramba.
Mi sijui.
So stick to the story. I was giving a story. So back the year 2017. Mwana. Hey, nilipata this Luo guy.
Yeah.
Hata sijui kwa nini sikuolewa na yeye nikakuja kuolewa na someone else. Ah, cha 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 cha.
Wewe. Hey.
Ai, asi we.
Hey, mapenzi. Mapenzi.
That guy mimi afu mi ni demu wa mtaa, mi ni demu wa ghetto. Unajua ghetto kuna, for those who have been mtaani, kuna kuanga na zile mitaro kuruka, like unakuanga ushajua kuruka at a very young age, eh. Na yeye pia kwa boys wa ghetto. Hii, sema tu ako boys wa ghetto, eh.
Hebu nipe hiyo moshene.
Sema tu hata mtaro kadogo angenipeanga mkono.
Wewe.
Kama siwezi ananivukisha. Mwana, that guy hakuwa na job, he was schooling.
Yeah.
I was also schooling at that particular time. Hiyo time nilikuwa nasomanga, nilikuwa campus. Mtu wangu. Hey, mimi manguo nini and everything, kila kitu at times, and kila time alikuwa anipelekanga outing. And mimi from this I come to realize that venye unaanza relationship yako, it will determine venye inaendelea. Hata there is a friend of mine aliniambia ukianza like relationship yako inakuwa like mkigombana na bebu wako au mkigombana na mtu inakuwa like mkisolve mnaenda tu hatua. Hata wakati mjasolve hizo nini mnaenda tu hatua, it will be like that and that someone will come to disrespect you. But ikikuwa like you, if you have an issue you go, mnasema tuongelelei kwa nyumba, tunaenda nje kuongelea, we solve our issues ndo tukuje. Iko itakuwa tu hivyo, yani the way you set it hivyo ndo itakuwa.
Ni hivyo.
So this guy alikuwa nipatia, yani like it was literally like worshiping me. But one day things zilienda apart. Na kwenda apart out of this, because I dated this guy for 3 years actually. The third year ndo vitu zilianza. Then I met Churchill. Then boom, Churchill ndo hiyo, Churchill naye ndo hiyo bele.
Wewe.
Churchill hakungoja bana, because unajua hii mambo ya unasema ati ni rebound, ila out of makasiriko unaenda kufanya something mbele, afu Churchill alikuwa kigangster, hapana tambua, it's either you do this or you don't, akubembelezi.
We, yani kwa maisha yako umedate tu wajaka. Eh.
And for you guys, I know you've met Churchill, eh? Venye mnamuona ako hivyo.
But I think Wajaluo wanakuanga hivyo.
No, the first Luo guy was like down on a, alikuwa mpoa.
Alikuwa mpoa.
Maybe I could have been patient enough. Apparently right now he's married with a kid. Kama ningekuwa patient enough, mwana girl treatments ningekuwa naye, I could be the queen in the air I were. Hey, lakini because I was impatient and I don't know.
But
Ni ile if you ask me I do regret, I don't know kama I do regret ama you know everything happens for a reason.
Mm.
We, alafu sema cuteness kai.
Ash, alikuwa naua.
Then nikapatana na Churchill.
Mm.
I'm not disputing the nikapatana na Churchill. Churchill ku waste time ilikuwa ni bele and I was a student, watu wangu, I needed to drop out.
Mm.
Ni like the pregnancy period was not taking me okay, so yani tulikuwa hatuna nini zake, so singeendelea kusoma juu ilikuwa na visanga zake.
Mm.
Ilikuwa na visanga zake. So mimi, for me, I guess baby girl treatment is like you have to get someone who understands you, you have to get someone who treats you right, who understands you.
Sorry?
Hata mademu mnaelewa hii kitu wakati unanyesha.
Mm.
Definitely kuna some of us wenye we have serious cramps, kuna some of us tuko na attitude, kuna some of us yani we react differently during our menstrual period, eh?
Mm.
So each time kuna some of us, especially me, let me say, if I have a guy and in my mind I know I have a guy, I always want this guy to be close to me. To be close to me, like hiyo time ndo nataka nikuwe first born wake. Hiyo time ndo nataka like those cuddles, those nini.
Mm.
But for Churchill it was the vice versa. Eh? For Churchill naweza sema hatukaa naye sana before nipate bele, but
Mm.
We
We, hii story inanifanya nisikie kutoa machozi.
usikie kutoa machozi kwa nini?
Unajua nini?
Inakukumbusha.
Inanikumbusha relationship yangu yenye mi nishajitoa kwa hiyo relationship. Niliona mi ndio najiumiza. I think mi ndio nilikuwa na drive hiyo relationship, unaona? Sa but ilinipeleka mbaya sana na siwezi, sita regret hiyo, ni nime learn lesson, unaona? Sasa kuna makosa hapo nime learn. Sasa as in najaribu tu kunini vile tu nitaona cause sahii naweza sema ni kama nishaingia kwa relationship ingine hivi, but tuna nini.
Mnapimana. Au kwa ile relationship ya unapimana iko one mark, set ready, go.
Teta.
Ukiona huyu ni kama unakimbia, ni kama uko na mnapimana.
Yes.
Actually every relationship starts from somewhere.
Mm.
So au trusting mtu like nini.
Ay, huyo jamaa nilikuwa nimempea 100%.
Sasa si ilishaisha.
Nimempenda na roho yangu. Bado sijaheal.
Bado hujaheal.
Unaona sijaheal.
Na kwani ulikuwa na date Churchill kama hujaheal?
Sijaheal. Hapana.
Like guys, I'm not okay, msinichukulie nini why I'm mentioning him. Unajua, wacha nikwambie kuna vitu zingine they can't be forgotten actually. Yeah.
Mm.
So just kuna vitu zingine they can't just forgotten, I mean. Kuna vitu zingine hatuwezi sahau.
But nini, acha tutoke huko cause hiyo itanifanya tu nianze kutoa machozi yangu hapa.
Yani ni ile tu I keep wondering ama were you cheating on him?
Mi
Do I keep wondering like
we nyamaza, tulia.
you are talking about your so much onto your past actually. So yeah, hiyo baby girl treatment mi nikiangalilia from that baby girl treatment from the word itself inafaa tu yani unatreatiwa kama yani naweza sema je, like a queen you are, like a princess you are, eh?
Mm. Yeah, true.
So unatreatiwa tu the way you are supposed to be treated.
Na acheni niwaambie kitu moja.
Alafu it should come naturally.
Mm. Acha nikuambie kitu moja.
Si kitu mbili.
Mm. Kitu moja.
Eh.
Ukitreat msee vizuri, atakutreat tu vizuri. So, ukitreat dem wako vizuri, pia yeye atakubeba vizuri. Unaona?
So and what happens to those ladies wenye hupewa baby girl treatment but they want someone mwenye ako toxic, they want someone mwenye anawachapa, someone mwenye anawashautia. Unajua there are so many people out there who are lucky to have this kind of guys, to have this Mr. Romantic guy, to have this mwenye ana appreciate the lady he has.
Mm.
But sasa the lady himself, the lady herself want this person mwenye exercises masculinity, like ana shout, like yeah, she's like be a man that you are.
Mm.
What about them wenye wanapatiwa that kind of baby girl treatment and tunacravia, but for them they don't want, they want someone mwenye akozeza ile kigangster, bwana mimi nataka boy gangster, eh.
Dem sasa oh, by the nini hiyo nishapatana nayo cause kuna kabeshte kangu sitakataja hapa lakini kanajijua na kata watch hii video. Hiyo dem unajua yeye anasemanga yeye anapenda boy anamshautia every time, anamwambia hoya ni aje, akikosa kidogo anamwekelea kofi. Sasa yeye anapendanga hivyo. Mi ni yule na mimi sipendi hivyo. Mi napenda mse ananitreat vizuri, ananibeba poa.
But sa ina depend na dem, unaona?
Si ati ina depend man.
Inategemea juu huyo dem yeye anasemanga, hata wewe ashakwambia, yeye anasemanga aje? Anapenda boy mwenye
Ashainiambia wapi? Are we talking to someone labda is a mutual? Me, I don't know.
ni beshte yetu, si wote, but yeye husema yeye anapenda boy anamgonga, yeye apendi boy,
A guy is ananiwekelea mimi, I don't know of that lady.
but yeye anapenda kutreatiwa vizuri, but akikosa
So I'm hearing first. Unashout kidogo, unamslap kidogo.
unamslap kofi. Mimi sipendi kofi.
Mimi, let me tell you Fay, let me tell you Fay, let me tell you Fay, ama nini na let me tell you Maina.
Ah, la, la, la.
I, Debra, Kai Kai, as much as nani alikuwa kagangster kivi yake, haki ya Mungu kwa ida kunichapa.
Yeah.
Mimi the moment unanichapa, kwa
We, mi nishaichapwa na boy.
unanipa, yani kuwe saa 8. Even there is a time this little guy mwenye they were the Mr. Romantic guy, eh? Ashainiambia, "Debra, if I have to marry you, I have to take away. There's a time I had a bond with a very strong bond with my parents, and at the moment I'm trying to review that strong bond. Eh? He was like, "Debra, if I have to marry you, I need to take you away somewhere away. Kama wazazi wako wanaishi na Nairobi, I'll take you to Nakuru." Eh? Yeah. So that wewe najua tukikosana usiku tu hivi, wewe ni kukosana, having an argument, not even a slap, ijakuja to physical.
Wewe.
I'll go to my be it saa 6, be it saa 8, I don't know. So wewe, when it comes to laying your hand on my face, my friend, ama on my body, haki ya Mungu, mimi I don't care what time it is. I'll go home, I'll go to my place. Maana I've not signed for that because mimi, ah, no, Zik.
Ushaichapwa na mboy?
Do you know at what time mamangu aliacha kunichapa na babangu?
Mi tangu nizaliwe, unajua mamangu hajawahi nichapa, but nishaiekelewa kofi.
Hey, my friend, mimi hapo hapo kwa kuwekelea, I imagine mtu mwanaume mkono wake venye ni kubwa, niwekelee kofi vizuri and I'll be there in the name of love. Haki ya Mungu, hatujafikisha na hapo. Kwa mapenzi mimi sijafika hapo. Alafu there is someone there wishing that you get physical. And one thing they don't know, one thing people don't know, do you know when a man's anainua mkono na kupiga ama a lady moja, there are those two, kama kuna tu chapwa, kama the example, kuna mwenye alichapwa na demu yake. So like when someone lays a hand on you, it will be very easy for this person kukushinda kama amekuchapa, juu ile respect alikuwa nayo. Because before nikuje Fei nianze kukuchapa, it will take yani it will take some convincing myself and some, yani kuna certain guys yenye itatake. Alafu ukiona nimekuslap, it will be very easy. Ni kama leo nikianza kutusi Fei, itakuwa easier for me to kutusi every day and kudisrespect.
Hiyo nayo ni ukweli.
So meaning this person next time atakuta mkosea, si slap peke yake, ni mangumi na mateke. The next thing you know, your life is at risk. The next thing you know, your life is at risk. Kitu ingine unapata hiyo inakuja inakuwa GBV, in that this person unaweza kufa anytime. Unajua mtu anaweza kuchapa jokes jokes upate kama ulienda. I have not subscribed to that too.
Eh, hiyo nayo.
Let something else kill me. Si ati nilichapwa na mwana. I have not subscribed to. Yaani mpaka ninagonga uso naenda kwa nikitoka nje, I have to explain, oh, nilianguka nikiosha bafu. Oh, nilianguka sijui nikifanya nini. Oh, sijui ni ukuta stima ikuwa. I don't have time to explain that. I really don't have hiyo hapana. Hiyo hapana. Mimi I've never seen mamangu kuchapwa na babangu, so why should someone's son akuja nichape to rectify me if my mama has not? Unaweza ni rectify na mdomo, I can hear mwanama ukuora. Mimi hata ukigombana, you choose to gombana kutoka asubuhi hadi jioni, I won't go, nitakusikiza, lakini ukifika penye unaanza kunichapa,
But mi kitu nishajua, mi nakuanga mtu wa hasira, mi hukasirika haraka.
so unaweza chapa boyfriend yako.
Mi naweza mchapa. Nishaichapa mmoja akaniekelea kofi, but hiyo ni lesson sitawahi tena.
Hey, huyu ndo girlfriend ule mtu, huyu ndo girlfriend ule jamaa. Guys, fear this lady.
Sha. By the way, huyu aya, we nilimwekelea kofi, alafu
Ushawekelea mwanaume kofi? What was the mess? Nini alifanya mpaka ukamwekelea?
alichukua simu yangu akagonganisha chini ikavunjika. Wale nilisikia, eh?
Were you cheating? Lakini unakaa wewe venye unasema unapenda tu watu watu.
Hapana, no, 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 no.
No, this lady venye alikuwa anasema alikuwa anapenda tu watu, anapenda tu watu.
Ah, acha nikwambie nini.
Okay.
Definitely alicheat and the guy was suspicious.
Ah, siku cheat guys.
Ukaulizwa venye uliulizwa, and because ukiulizwa kitu kweli, mtu akiulizwa kitu kweli, he or she tends to be angered. So uka react.
Hapana.
Eh, ilikuwa ukweli. Uka react.
Ah, yeye ndiye alikuwa na cheat.
No, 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 I choose not to listen. Hapana, mbona kama alikuwa na cheat, why did he smash your phone?
Unajua kwa nini? Juu nilichukua simu yake kama tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba moja, unaona?
But so literally you've been married ni kama mara mbili. Okay, mwadhani.
Hapana, no, usikize.
Ah, ah, mimi I choose not to listen.
Sasa jamaa tulikuwa tunaishi na yeye kama bibi na bwana. Hatukuwa tumeoana, ni ile girl nini kama we stay, girlfriend na boyfriend.
Mulikaa naye for how long?
Tunaishi tulikaa na yeye sana.
For how long? Appeal.
Sungoja wewe nitakuwa
Mi jibu swali ndio niendelee story, for how long?
sitakwambia saa hii but
Ah, ah, si useme for how long?
hatukumaliza hata mwaka,
No, sijasema mlimaliza mwaka. Was it 6 months, 3 months, 5 months? For how long?
6 months.
Married. Kenyan constitution, married. Married. Kamwiste ukikaa for how long? Unakuwa married for 6 months, huyo ni for 3 months huyo anafaa kuwa bibi yako.
Sasa sungoje nikuelezee. Sungoje nikuelezee.
Na nieleze.
Sasa jamaa alikuanga ananitreat vizuri. By the way, huyu alikuwa my first boyfriend, unaona? Alikuanga ananitreat poa.
Ule mwenye ulisema alikufunza kutua tu.
Sasa but si kuna nilikuja nikapata mwingine. Sasa after nishatoka kwa hiyo nini.
Huyu ako na first boyfriend, sijui ni kama ni watano.
Mi nimedate wase watatu.
Acha siasa. Hebu anza kuhesabu. Watuambie mmoja, ehe, tuanze hao watatu. Acha siasa, tuache watatu hiyo watatu. Ni yule mtu anasemanga aje, venye unaulizwanga aje, umedate wangapi? Nimedate mmoja, wewe ndo wa pili. Sasa huyu eh?
But nini nimedate watatu.
No, let's say the first one was which tribe? Tuanze na tribe. Tuanze tu na tribe. Tuende tu na tribe, hapo ndo utani confuse. Wa kwanza huyo mwenye ulisema ni your first mwenye alikutoa tu.
Nitakuja kukwambia, ai siwezi sema saa hii.
Hapana, no, you just say because you've stated you had only three boyfriends.
Nimekuwa tu na watatu. Alafu usingoje.
Watatu. Sasa mi nataka kujua watatu juu you are lying, you are lying.
Ngoja nieleze, no. Ngoja nieleze story yangu. Sasa jamaa tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba moja. Mi nilikuwa na keja yangu hiyo time, but tulikuwa tunalipa hiyo keja nikiwa kwake, unaona? Alikuwa ananisaidia kulipa hiyo keja nikiwa kwake.
Hey, lakini for you can lie for Africa.
No. Hapana, no.
She can lie for Africa actually. Mimi hata nimeudhika.
Hata yeye ana watch tu hii video. Ye ni best yangu vibaya sana, ni best yangu ana watch tu hii video.
Ah. By the way guys, can you be a friend to your ex ati ni beshte yako?
Sasa jamaa si wote, mi hadi
Someone is about to ask me why are you friends?
inategemea vile mtu anakutreat, cause mimi mwenye niliachana na yeye alinitreat bad hadi siwezi tamani kukuwa na namba yake kwa simu yangu tena. But huyo wa kwanza tunaongea vibaya sana hadi usiku na mchana tunaongea story. Ananiambia tu
Wanaongea vibaya.
tunabonga tu story. Yeye ashaoa saa hii, ashaoa.
By the okay, it's good, it's nice, but you've diverted from the story, from the main thing yenye tulikuwa tunaongelelea. Kama you guys mnajua amedivert, anajaribu kuepa epa, I don't know why.
But ni vile saa unasema eti nadanganya, mi sidanganyi, mi nasema tu kweli.
No, because I feel like you are lying. Juu wacha nikwambie hapa kuna these are our mutual husband. So nataka kuniambia umedate maboys wawili.
Mi nimedate kwani?
Sema tu ni venye nilifika kujua Churchill. Kama singejua Churchill ungeanza kuniambia umedate mtu mmoja. Sasa hiyo ni wa pili. You guys, this lady can lie.
Hakuna.
She can lie. Hii asiwe. Hata ni
But very soon nitaonyesha mtu mwenye ana date saa hii.
utatuonyesha they call mpoa
Permanent.
mpermanent, upate si mpermanent.
Alafu nipate si permanent.
Eh, upate ni wa kamwi, inaitwaje that kamwi stay, labda ni mtu tu anakaa ku
Si, haina shida kwani.
Bado life moves on regardless, ndio?
Kabisa. Kwanza hata hiyo time ndio nitajituma vizuri.
Utajituma kutafuta, lakini unajua you said we tuseme ukianza kuona the relationship is sinking, your 2 weeks utakuwa ushaanza kutafuta before kuacha, because you said you can't survive. One week ikiisha, we ni kama tu moto imewaka, you just need something to cool you down.
Ah, we, hiyo ilikuwa tu story, ilikuwa story.
Haikuwa story, haikuwa story. This guy anapenda dua dua.
So guys.
This girl anapenda kukula. Yeah, cha cha cha.
Ah, no, no, no. So turudi kwa main story yetu. Hata yani nilikuwa naeleza story vile nilikuwa naishi na huyo boy. Bedo alikuwa ananipenda, akitoka job ananitreat tu kama queen, ananiletea vitu. Eish, eish, eish.
But akikuja hapa. Akikuja hapa. Pa pa pa.
No, huyo jamaa hajawahi nichapa.
Tulikuwa kwa story ya mwenye alikuchapa.
Alinichapa. Alinichapa time nilimgonga juu ya kugonganisha simu yangu.
Oh.
Hiyo ndio time nilisikia kofi yake. But alikuwa tu ananitreat vizuri, akitoka job alikuwanga anakuja na gari. Kumbe hii gari, by the way, huyo jamaa alikuwa anakuja na gari kubwa. Tena ananipeleka out. Kumbe gari ni ya mamas. Sijawahi.
Kumbe alikuwa na mamas.
Kumbe alikuwa na mama. Sasa kumuuliza, niliambiwa na beshte yake kwanza, nikaambiwa si uende uchunguze, chali yako ni kama anakuanga anakucheat. Unaona? Sasa yeye alikuwa ameamua akae tu na mamas na mimi bibi yake sasa. Unaona? Jamaa kuenda kuangalia simu yake, hey, nikapata wa tena ana date celeb. Siwezi mtaja huyo mama, anajijua na ana watch hii video. Huyo celeb ni mama mkubwa tena ni but siwezi mtaja hapa. Saa vile nilimuuliza huyo jamaa, akanini, akachukua simu yangu akaniambia, sijui ulikuwa unashika simu yangu ya nini nini nini, aunganisha chini. Yeye ndiye alikuwa amebuy hiyo simu ikavunjika. Na mimi nikasikia unaona hasira, nikamwekelea kofi. Mi ni nani? Mi ni yule msee.
Oh, ule demu ule mtu mwenye alitoka
Demwa ghetto. Nikamwekelea kofi, akaniekelea we.
Hivi ungekuwa na ugali moto unachemka ungemwosha na hiyo ugali hiyo maji.
Usiwahi chapa mwanaume.
Pia pia this alikuwekelea.
We alinigonga, but after hapo alinibembeleza nini nini nini. Alafu mimi mwenyewe nikaona ai, hapana, mimi sitakaa kwa hii relationship nini, acha tu nijitoe.
Ukaamua uachie mama.
Acha niachie mama, kwa nilimuulizanga story ya mama, yeye akasema huyo ni mamasi wake anatoanga pesa hapo.
Lakini unakulanga pesa za wenyewe.
Mimi sikulangi pesa za wenyewe.
Tulikuwa nakula pesa ya mama.
Na sasa mimi sikuwa najua, mimi nilikuwa najua nakula pesa ya boyfriend yangu.
Na pia kuna time nilikuwa nakula pesa yangu. Guys, nikwambia ni kama uko na destiny ya kula pesa ya mama, ya mimi si mama but ya wanawake ya.
But ukipata ya wanawake, si ndio? But hiyo ni tabia mbaya sana. Sio kupenda kwangu, ni wanaume.
Wanaume wanakukatia wenye wako na mabibi.
Wanaume si wenye wako na mabibi, wenye wako na wamama.
Mimi siko mama. I'm very young by the way. Ananiita mama.
Sasa jamaa, mimi niliona ai, hapana, hii maisha tumeanza mapema bana.
Nimeanza kupiga ukiwa na miaka kidogo.
Ai, nilikuwa mdogo kwanza, naweza wekea hiyo picha, wallahi nilikuwa mdogo, alafu nilikuwa mslimu. Jamaa alikuwa ananishindia, unakula na unoni, unakula na unoni. Nilikuwa mslimu hata kukushinda, unakula vizuri na unoni. Guy, nilisikia vibaya.
Yaani unamaanisha mimi ni Muslim. Wewe
Wacha saa hii amenona huyo, ai, sitawahi sahau huyo jamaa alikuwanga ananishindia, unakula na unoni.
nani amenona wewe?
Saa hii nimenona, lakini hiyo time nilikuwa mkonde, nilikuwa
Na juzi na ulikuwa mkonde na juzi kwa niuza venye utakonda. Sasa ingekuwa unafanya hiyo time ukakonda.
mi nimenona tu hii mwaka. Last year nilikuwa mkonde sana. Sasa jamaa mwenyewe we, Fei unakula na unoni, alikuwanga ananiita babe, babe unakulanga unoni nini, shida yako inakuanga nini? Nasikia vibaya. Saa hii hata I wish angeniona tu saa hii aone.
Babe ni gari ya kwenda wapi?
Ha?
Babe ni gari ya kwenda wapi?
Ah, si watu wakipendana wanachana hivyo siku hizi.
Mm? Mm. Eh.
Wacha saa hii nimekuwa big. Nilikuwa kakonde, usione. Nilikuwa kakonde, yani kamtutu unaweza karusha hivi.
Time ulikuwa mfupi sana.
Ah, si, nilikuwa tu natoshana hivi. Si unajua mi nakuanga mfupi, unaona? But si mfupi sana, tunatoshana na Debra. Si tunatoshana.
Huyu mwanamke sijui amelewa, ametumia dawa gani.
Sasa wewe unaweza sema wewe ni mrefu.
Unaona, ndio utafute watu wenye mnatoshana wao. Aenda tafuta watu wanatoshana yeye. Mimi na yeye definitely
Tunatoshana urefu.
hatutoshani urefu. Unajua that one is not even debatable. Lakini kama hiyo ndio itakufanya ulale vizuri at night unatoshana na Debbie, wewe ndio ulale usingizi mnono. Kama itakufanya you sleep well, unakaa ukijua unatoshana na Debbie kwa urefu, no, that one is not even hiyo haiwezi. Hata tungekuwa karibu kutoshana inge make sense.
Eh. Mm. Mm. Ah, acha nikanyangie hiyo story chini.
Wewe kanyagia.
Unajua mimi ni ile msee, mi simaliza, yani simaliziangi story. Eh, mi nakuanga hivyo.
Definitely hakuna story umemaliza yenye umeanza sahi.
Eh, hakuna, mi simaliza, huwa simalizi story, siwezi kuelezea story nimalize. Labda saa ukuwe ni ile,
Na kama ni next time utatuelezea story tofauti, a different version of that story.
but nini, unajua wewe ndio mara unaruka sijui kwa relationship, mara umedate watu wangapi, but tulikuwa tu kwa main, eh? Girl treatment, treat msee wako vizuri, pia yeye atakutreat poa. Unawaambia aje?
Mimi nawaambia treat msee wako vizuri, pia atakutreat poa.
Mm.
Achana udem. Udem, kitu ya kwanza, one thing I've learned from her story,
Mm.
she's a liar. Hawezi kuwa na boyfriends watatu. Me, I'm closing that way. Unaona vile anacheka. Unajua anadanganya.
Eh, mm.
Ya pili ni the advice I will send out there.
Mm, mm. Ah, nilikuwa tu niongee but ay, mdomo wewe. Ujifunze kunyamaza. Haya, ongea.
Mimi acha tu
Na wewe guy, Debra, unataka niseme siri yako juu unasema wewe sijadate wase watatu.
msiuseme siri yangu.
Mbona wewe si umedate wase wengi?
Wase wengi wa gani?
Hey.
Mi nimedate this Luo person and the two Luos.
Hey. So unasema two.
Two Luos.
Two. Two. Guy, unaona vile amenifanyia macho ni vile hajaangalia kamera, amenifanyia hivi.
No, two.
Amenifanyia hivi.
Two Luos, bwana. Two Luos.
Hakuna tu.
By the way, I usually have some spot for Luos actually.
Okay. Kuna kitu moja nililearn kwa wanawake, mwanamke yote yote yote, hata saa hii ukimpata akikuliwa atakwambia sijakuliwa, mimi ni virgin. So wanawake, hakuna mwanamke anaweza kukwambia ukweli isipokuwa Fay. So guys,
Chana hii, chana huyu msichana. Msichana sijui amekula nini. So the thing is, I'm going to say, That one is a private life. Yeye ndo aliamua kutuambia, mimi sikumwambia. Yeye ndo aliamua kutuambia kuna boyfriends watatu na I was like, aha.
wewe si umetuambia, wewe ndio umeniuliza.
Mimi I have two, niko na, I've only have two actually, ni two of them, the first one and the baby daddy.
But mimi nishamaliza story.
So because I was hosting you in your channel, let me just finish. Ama, do you have something else to say to finish?
Ah, mi sina, lakini nimesema wanawake hata ni vile nimecheka nikasikia raha, unaona?
Now why are you crying? Na tena wacha kuwekelea mademu huko nje.
Sasa hakuna mwanamke ni virgin.
Acha kuwekelea mademu huko nje. Demu akisema ni virgin, ni virgin.
Mimi niko virgin na nilidate wasee wangapi?
Akisema bo ni nini, ni moja, ni moja.
Watatu.
Okay.
Debra alidate wasee 20 na ako virgin.
As if she knows me better. Umenijua for how long now? Chana huyu. So the thing is, out here, so you be it a girl or a boy, you deserve to have that good treatment. Unafaa upate that treatment fiti, that baby boy, that baby girl treatment inafaa ikuwe tu poa. Alafu anyway, mtu akikuchapa, we say no to nini the physical violence. I mean that one is GBV bana. Hiyo unaweza jipata 6 feet under. He say no to GBV. Yeah, that's all I'm going to say for now. For now is a bye. We love you guys. Keep tuned, keep share. Sijui niko share? Like, share.
Comment na usubscribe.
I'm not used to that, guys. No, subscribe. I'm not used to that.
Piga kengele hapo ndani. Aish.
Guy, me, I'm not used to that one, bana.
Aish. Aish. Aish.
So bye bye. Till next time.